Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Unavyoambiwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kuwasili katika nchi ya Zambia salama salmini, ambapo kikosi hiko mapema siku ya leo saa 4:30 alfajiri katika nchi ya Tanzania kiliweza kuondoka. Na kwa upande mwingine kikosi hiko cha timu ya soka ya Simba kiliweza kuondoka kikiwa na wachezaji 25, bila kusahau kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na benchi la ufundi, ambapo kwa namna moja nyingine kikosi hiko kimeelekea katika nchi ya Zambia kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, ambapo huu utakuwa ni mchezo wa pili, ambapo mchezo wa kwanza Simba alifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-0 katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo Simba katika nchi ya Zambia kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba goli la Aishi Manula aliguswi mara tatu ama mara nne ili waweze kufuzu hatua inayofuatia. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Zambia, ambapo kikosi hiko kimeweza kupokelewa na baadhi ya wanasimba ambao wapo katika nchi ya Zambia, na mapokezi yake yamekuwa ya kipekee kweli kweli, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba wameweza kufurahia na kuahidi kwamba watakwenda kufanya makubwa zaidi katika nchi ya Zambia kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow. Mara mwisho Simba kucheza katika ardhi ya Zambia, basi waliweza kucheza katika na mchezo ule dhidi ya Nkana, ambapo Simba walipoteza kwa bao 2-1. Kwa hiyo Simba kwa sasa mchezo wa mwisho walicheza dhidi ya Nkana mwaka 2018 2019. Sasa ni zamu ya kuonyesha kwamba Simba kipindi kile na sasa ni tofauti. Kwa hiyo Simba wameahidi kuifunga klabu ya soka ya Red Arrow katika nchi yao ya Zambia. Kikosi kimefika salama salmini kikiwa na wachezaji 25. Tutakwenda kuambia orodha ya wachezaji 25 wa klabu ya soka Simba ambao wameweza kuwasili katika nchi ya Zambia. Tukaenda kwanza, mchezaji wa kwanza ni Aishi Manula, wa pili ni Bedo Kakolanya, wa tatu ni Ali Salim, wa nne ni Shomari Kapombe, wa tano ni Israel Patrick Mwenda, wa sita ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga, wa saba ni Mohamed Hussein Tshabalala, wa nane ni Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji wa tisa ambaye amewasili Zambia ni Pascal Wawa, mchezaji wa 10 ni Joash Onyango, mchezaji wa 11 ni Kennedy Juma, mchezaji wa 12 ni Erasto Edward Nyoni, mchezaji wa 13 ni Jonas Radi Mkude ambaye ameweza kuwasili katika nchi ya Zambia, mchezaji wa 14 ni Mzamiru Yassin, mchezaji wa 15 ni Sadio Kanouté, mchezaji wa 16 ni Bernard Morrison, mchezaji wa 17 ni Larry Kamucha Chabwalia, mchezaji wa 18 ni Hassan Dilunga, mchezaji wa 19 ni Jimson Mwanuke, mchezaji wa 20 ni Hassan Dilunga, mchezaji wa 21 ni Ibrahim Ajibu, mchezaji wa 22 ni Dennis Kibo, mchezaji wa 23 ni Peter Banda, mchezaji wa 24 ni Meddie Kagere, mchezaji wa 25 ni John Raphael Bocco Adebayo. Jeshi hilo la kocha Didier Gomes Da Rosa limeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Zambia, na kwa sasa kikosi hiko kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na siku mbili hizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow. Hakika utakuwa ni mchezo wa kuvutia kwa sababu Red Arrow kupitia kwa kocha wameweza kula kiapo na kusema kwamba mchezo wa kwanza Simba waliweza kuonewa, waliweza kubebwa na refari. Kwa hiyo mchezo wa marudiano utakuwa ni mgumu na wao watatumia mbinu zile zile ambazo Simba Sports Club waliweza kuzitumia katika mchezo wa kwanza, lakini Simba hii imejipanga, imeweza kwenda kule na imefika salama salmini. Hakika itakwenda kutoa burudani safi kwa mashabiki wapenda soka. Hawatarudia makosa kama walioyafanya katika kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya mchezo ule wa Jwaneng Galaxy, ambapo Simba walipata mtaji wa bao 2 wakiwa ugenini, wakaja kuburuzwa mabao 3 katika uwanja wa taifa wa Mkapa. Na sasa Simba wameweza kula kiapo, hawatarudia makosa yale. Kwa sasa wameshatanguliza mguu mmoja, kilichobaki tu ni kuingiza mguu wa pili ili waweze kuingia hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hakika Simba Pablo Franco Martini ni moja ya Simba tishio ambayo inatoa dozi nene nene. Hebu dondosha maoni yako kuelekea na katika mtandao huu, una nini cha kuambia wachezaji wa Simba kuelekea katika mchezo huu? Je, wakaze ama wafanyaje? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.